Yes, sawa. Sisi hapa sasa hivi kutokea +254 Kenya. Kwa kina Tido na Tanasha mwenye dona zake. Tuna furaha kubwa leo kwa kile ambacho pia amekifanya, cause sometimes bwana, vile ambavyo anaenjoy mwenzetu na sisi tuna kila sababu pia ya kuenjoy. Nimegundua pia watu wengi hufurahi sana ama huenjoy sana pale ambapo wanamwona single mama akiwa na furaha. Sijui naeleweka pia uzuri kwenye hiki, najua unanisikiliza fresh sana kwa kile ambacho tumekusogezea leo kutokea +254 Kenya. Ikiwa sasa hivi ni time ambayo watu wengi mmekuwa mnatamani kumwona Tanasha Donna akishare vitu vingi kupitia Instagram yake, yeye pamoja na mwanaye wa kuitwa Nillan, wa kuitwa Nasib JR Junior. Da, Chibu watoto wengi mpaka tunachapia majina bana. Wa kuitwa Nasib pacha babake, mtoto ambaye watu wengi wamekuwa wanatamani kumuona mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu Tanasha Donna hapendi kufanya hivyo kabisa. Leo nimeona watu wameenjoy kina manoma kupitia mitandao zetu za kijamii, especially pale Insta story ya mwanamama +245 Kenya pale kwa majirani zetu. Bana, nikisema mimi na furaha sometime tuelewane vizuri. Ningetamani pia wakati nakujuza kile ambacho kinaendelea kupitia Instagram ya Tanasha Donna kwa kile ambacho alikuwa anakifanya yeye na mwanae pia, uweze kusindikiza siku yako leo. Najua weekend ndio kwanza inaanza, lakini umeanza poa pia kwa kuitazama Hot Chamber. Unaandikia chochote saa hii hapa kuja hapa nilipo mjengoni saa hii hapa, na mimi pia kwamba kazi ni hili jambo. Kiukweli mimi ni moja kati ya watu ambao tumeenjoy pamoja leo, yani ile kinoma noma. Sasa nilikuwa napita na ujumbe mmoja hapa. Huu ni mmoja pia kati ya mafans ama wadau ambao kwanza anampenda sana Nasib mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pili anamkubali sana Tanasha Donna kwa style ambayo anaitumia kumlea mwanae. Unajua Tanasha bwana, nafikiri hizi tabia kwenye mitandao ya kijamii Instagram nini, ni kama amezikuta sana Bongo, yani zilikuwa sio vitu zake sana, though alikuwa na akaunti lakini tangu amekuja Bongo nini ameishi na Nasibu, kuna vitu amejifunza pia, au vipi? Lakini kuna jamaa pia ametoa ushauri. Unajua ushauri ni muhimu pia kupita nao. Anasema namshauri Tanasha anachokifanya ni poa kwa kuendelea kumficha Nasib namna hii na kumweka mara moja moja kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini agundue pia kuna fursa nyingi kwenye mitandao yetu hii hapa ya kijamii. Kwa mfano namna ambavyo Tiffah Dangote ameikuza akaunti yake ya Instagram na inamuingizia biashara, amekuwa balozi pia mara kadhaa. Hapa mwanangu umesaundi sana. Umeupiga mwingi mpaka unamwagika. Jamaa anamaanisha kwamba aje aje, ngoja niachane na ujumbe wake nirudi sasa mimi kama mimi kukujuza kile ambacho mwanayetu ameshare na sisi. Kuna hii namna Tanasha Donna anamlea mwanae. Tunamwona mara chache kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinasababisha kupunguza namba na spidi ya followers kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunavyozungumza na wewe saa hii hapa kutokea Uganda kwa Zari the Boss Lady, tayari Tiffah anaongoza kwa watoto nafikiri kutokea hapa barani Afrika, watoto wa watu maarufu kwa namba kubwa ama nyingi kwenye ukurasa wake Instagram. Followers milioni 300, milioni 3, da, 300. Tuiane razi, urimi nao mifuko sometime. Bana ana milioni 3 Tiffah Dangote. Sasa ukirudi kwa wengine hawa kina tunamweka mpaka Daira ni hapa ambaye kidogo kumekuwa kuna kashikashi, lakini hivyo hivyo ngoja tuende naye. Halafu kuna Nasib mwenyewe, lakini pia kuna Nillan. Unaona namba zao zinavyotembea tofauti na Tiffah, kwa sababu Tiffah amekuwepo kwenye mitandao ya kijamii sana. Sasa Nasib JR ni mtoto ambaye anapendwa na watu wengi sana, ila haonekani sana kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye akaunti yake mara chache anapostiwa. Hivyo kuna fursa za kibiashara ambazo anazikosa. Ndio maana Umamba ameandika hivyo. Tanasha Donna leo bwana kwenye Insta story yake ameshare na sisi video clip fupi akimwonyesha mwanae akijaribu kumtishia moja kati ya kijidude fulani tu hivi bwana, kina style fulani hivi ya miba miba kama kinungunungu fulani, kiji mpira, kiji tenesi, mimi sijui, ila alikuwa anatuonyesha namna ambavyo kijana anakiogopa hicho kidude hapo ndani na akiwa ana enjoy naye na kijana akionyesha kukimbia. Sasa imekuwa ni furaha, lakini pia watu wametoa pongezi vile ambavyo ana enjoy, anaishi poa na mwanae. Halafu ukizingatia ni mtoto ambaye amefanana kinoma na babake, hana doubt au vipi bwana? Sema wanawake bwana, mjifunzage kuto kumix mix mafadha, inasaidia, unakuwa na uhuru na furaha ya kutosha kwenye malezi pia ya mtoto wako ambaye huwa unakuwa unamlea. Au mimi ndo nakosea? Bana.
Mimi najua mtaupiga mwingi sana mwezi huu hapa Disemba kwa kuwalea wanenu vizuri. Tuombe kila la heri, lakini naamini pia wazazi wote sikukuu hizi hapa tutaona mengi pia kwa watoto wenu. Jifunzeni haya machache kutoka kwa kina Tanasha. Lakini ni vizuri pia Tanasha kama atachukua ujumbe na hiki ambacho mwanetu amemshauri, ajitahidi kumweka Nasibu kwenye mitandao bana, anaogopa kukosolewa. Jibu la mwisho ambalo alilitoa Tanasha kwa nini hapendi kumweka mwanae kwenye mitandao ya kijamii, alisema shiriki imezidi, watu wanaona wivu. Uswahili huu. Oya, mimi na sign out mpaka baadaye nitakuwa nime